Mpenzi mtazamaji, unafuata Sakata TV katika lugha ya Kiswahili katika bara la Ulaya na kote tunaosikika. Leo tumetembelea katika mji wa Uholanzi. Sakata letu ni katika nchi ya Uholanzi, miji tofauti, lakini leo tukapata fursa ya kutembelea dada yetu, na madhumuni ya kipindi cha leo, mpenzi mtazamaji, ni kile tulichokiita malezi katika bara la Ulaya. Je, malezi haya ni mepesi au katika utamaduni tunaozungumza tulioambia kuna harusi, kuna vilio na kuna malezi. Huyu utamaduni kweli ni vyepesi? Mengi mtayasikia tukiwa na dada yetu kwa mara nyingine tena. Habari za masiku.
Alhamdulillah.
Dada, ningependa wanayetufuata moja kwa moja, kwa maana mimi ninakujua, kuna wenyewe hawakujua kwenye Sakata TV. Na swali la kwanza kabla kutuambia jina lako, je, Sakata unaijua?
Ndiyo naijua.
Aha. Na jina lako?
Mi naitwa Fifi, ndio jina maarufu au Mama Musa.
Ndiyo, Mama Musa.
Na
Basi mimi nitakuita Mama Musa. Msafara tuliofanya tumekuja Uholanzi, na Uholanzi tunajua hatuchangii lugha. Hapa mnazungumza mnaprata nafikiri Kiingereza na lugha ya hapa, lakini hapa tunazungumza Kiswahili. La ajabu ni kwamba vile ulivyowalea watoto wako, watoto wote, je, nikikuuliza Mama Musa, umewazalia hapa?
Ndiyo.
Sasa twende kwanza, una miaka mingapi hapa Ulaya?
Mimi na nilikuja mwaka 1998 mwishoni, naweza nikasema na miaka 20 kadhaa, kitu kama hicho.
Kadhaa, 22. Mama Musa, watoto wote umewazaliwa hapa?
Ndiyo, mwanangu wa kwanza ana 22 na ana 20 na ana 17, wa nne ana miaka 11, wa tano ana 7, wa sita ana 6.
Yaani Mholanzi wa pili, Mholanzi wa tatu.
Mashallah, na watoto 6 kabisa, alhamdulillah.
Huko kote unakwenda hospitali ya Kiholanzi, haujazalia nyumbani siku hata moja?
Nazalia tu hapa hapa tu.
Mama Musa, washa mpenzi mtazamaji unayetufuata moja kwa moja, unasikia kazaa kazaa kazaa. Je, kuzalia Ulaya na kuzalia Afrika ni vyepesi na ipi tofauti?
Tofauti ni kubwa. Kwa kuzalia Afrika ina urahisi wake, juu uko karibu ya wa shangazi, wa mama, ya kitu kama hicho.
Unahamishwa ukweni huko.
Ya, lakini kwa kuzalia hapa unapigana peke yako na bwanako.
Wameniambia kwamba mzazi akizaa hapa siku ya tatu anapika mwenyewe.
Vizuri, hata siku ya tatu mbali, siku ya ile ile siku ya kwanza ukizaa vizuri, siku ile ile ya kwanza unatoka hospitali.
Inamaanisha wanadeka wale walikuwa nyumbani.
Afrika haki ya Mungu mashallah wanadeka.
Sasa wanasema ukizalia Afrika au ni
Afrika ina raha yake na Ulaya pia ina raha yake na ina tabu yake. Na kwa mfano kama ukiwa na mume, unazaa uko na mume wako, anaweza akakusaidia.
Kwa mfano. Tunaingia kwenye mada nzito sasa. Na hapo ni kwamba ulipokuwa ukizaa chakula ulikuwa unatumia, je, watoto kuna wanyonyesha na unafanya kazi, yalikuwa ni mepesi hayo?
Hayakuwa mepesi juu watoto kama watoto wanne nilikuwa nafanya kazi kwenye restaurant. Ya watoto kama nikizaa watoto wanakulia creche.
Creche maana yake kule wanapeleka vifaranga kule.
Yaani ile kwenye ya unaenda mdogo mpaka gisi anakuwa.
Yaani unapeleka mtoto mdogo, wanampa uji.
Juu bwana anatumika na mimi natumika. Ndio maisha yetu ya Ulaya.
Adabu.
Naam.
Je, watoto wako wana adabu? Nimeona umenikaribisha wakinirukia rukia, lakini sijui kwamba ndio adabu.
Naye kwa hilo alhamdulillah namshukuru Mungu. Nimewaweka kama kwenye mikono ya kuwalea Kiafrika na kuwaweka kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu, kama wajue Mungu, wawe na heshima kwa mkubwa kwa mdogo. Kama gisi nimelelewa na ndio najitahidi pia kuwalea.
Yaani ukiingia unatoa salamu alaikum, shikamoo.
Haikuwa. Naam, alhamdulillah. Yeah.
Mwezi wa Ramadhani unafunga,
Wallahi alhamdulillah, wakubwa wanafunga, wadogo bado.
wanasoma Qur'ani.
Na wanasoma hapa hapa karibu yangu pako msikiti.
Tupe sasa sakata la nyumbani, watoto kama hawa kweli hawana pa kucheza, hawana pa kukimbilia. Wewe
Unaona, kwa kusema kwa hapa watoto kama wakizaliwa mfano hapa, kama mimi nasema mimi kama mimi mzazi, si urahisi.
ndio.
Juu unaona watoto wamekaa sana ndani kuliko nje. Yeah, alafu na watoto kama shule ndio sehemu kubwa sana yenye tunayopa respect. Juu sisi sio walezi.
Ndio.
Walezi wakubwa sana ni wa mwalimu wa shule.
Ndio.
Na
Na unakuta wale walimu wamewapa desturi nyingi sana, desturi zenyewe unakuta desturi za nitasema za Kiulaya, wakisha kuchanganya na desturi ya Kiafrika.
sana. Yeah.
Haujagombana nao watoto mpaka jasho zika?
Amna. Ayo, huyo mtihani siwezi kusema kama wote wako perfect.
Ndio.
Yeah. Unaona kwanza kitu cha kwanza muweke kwanza mwanao karibu, awe rafiki yako.
Ndio.
Ukishamweka mwanao karibu, ujue akujue mama ni nani na wewe umjue mtoto ni nani. Ukiekti kama mama na mtoto pia atakuheshimu kama mama. Ndio tatizo lenye tuko nalo Ulaya. Kuna wazazi wenyewe hawajiekti kama wazazi.
Ndio.
Sasa hiyo inakuwa sasa ni ingine changamoto. Lakini kama ukisimama mimi njo mama, mimi njo baba. Unaona kama sisi hatuna, tumelea peke yetu. Yaani nasimama baba, mama. Inabidi wale watoto niwaweke kama rafiki kwanza, ndio watanielewa.
Haijafikia wakati wanakuuliza mama kwenu ni wapi, mama yako nani, baba yako. Maswali haya yanakuja mara kwa mara.
Yaani anakuja tu mara kwa mara sana tu, lakini nawapeleka Afrika ya kila mwaka, ni tu corona.
Ndio. Ndio.
Ya nawapeleka Afrika, wanajua wote wote nishawapeleka.
Ah, wanakwenda wanacheza kwenye udongo vile. Mpenzi mtazamaji, nafikiri ana shauku kubwa ya kutaka kusikia mengi kutoka kwa Mama Musa katika mji huu. Mji unaitwaje vile?
Huu mji uko Rotterdam, ni Ridderkerk.
Aha. Aha.
Yeah.
Ah, Ridderkerk. Tukiwa Rotterdam. Mama Musa, kuna sherehe, kuna vilio.
Da. Mhm.
Sasa watoto wa kuacha ni wadogo. Je, mnakwendaga mlolongo? Manake najua hili ni tatizo Ulaya. Wewe unapakia wote ndani ya gari mnakwenda.
Unajua kwa sasa kwa Ulaya maisha kama watoto inategemea na umri. Ikiwa kama mtoto wa miaka 5, 6, 11 inabidi uende naye. Lakini hutompeleka mtoto wa miaka 16, 17 kwenye ya, hapo anakuwa ashakuwa mkubwa.
Ndio.
Yeah.
Mama Musa wanasema kutokubeba mtoto mgongoni vinapunguza mapenzi, lakini hapa tunaona wazazi wako na zile dude zile wanasukuma wanasukuma, tena mtoto mwenyewe anatazama kule alafu mtoto mwenyewe kabali linapiga.
Za kusukuma. Yeah.
Niambie mtihani huyu, je, hii rai inakwenda sambamba kama vile wanavyozungumza kwa upande wako wewe?
Mm.
Hmm?
Mm. Ah, unaona sasa hivi mimi na miaka 6 nilikuwa nimesukuma hivyo hivyo, lakini sasa hivi na mjukuu.
Ndio. Ah,
Mjukuu wangu mimi akifika hapa namlea ile Kiafrika Afrika kabisa, natia mgongoni tena.
ndio. Unatia mgongoni, oh, toto.
Mjukuu ananipenda, utafikiri yani kama mimi ndio mama yake mzazi.
Kumbe.
Yani namlea kabisa ile ya Kiafrika, unaona ile kama mtu na bibi yake ile ya deka, ndio gisi mimi na mjukuu wangu, yani ndio mtoto mwenyewe tunaye humu ndani mdogo.
Kwa hiyo unawaambia wamama wa hapa Ulaya waliokuja, mi nafikiri na waweke vifuani, mgongoni, watawacheka.
Yeah. Wapende wajukuu zao na wafate mila popote pale, popote pale. Nani anakucheka? Mimi nasafiri na mwanangu yuko mgongoni, naenda na kupanda ndege tena, wanapenda sana, wananitizama, lakini wananipiga picha, wanafurahi, wanakuambia that is nice.
Hawakutizama wazungu, hawakutizama wazungu wanakapoa kapoa. Nakwambia mpenzi mtazamaji, basi mwanamama kama unapozaa weka mtoto mgongoni wewe.
Ay, eh,
Ukipoteza utamaduni umekuwa yatima. Mama Musa, kwa hiyo unakuwa unaenda nao.
kabisa.
Basi tuzungumze fasi pangine panakwenda kwenye maraha.
Mhm.
Watoto wanaanza kuwa wakubwa sasa.
Naam,
Wanapea, yani sio kupea kwa ukosefu wa adabu. Nasikia wewe alhamdulillah tumepata knowledge kidogo, yani tumepata mafunzo mazuri.
namshukuru Mungu. Naam.
Sasa wanaanza kuchomoka chomoka. Nasikia watoto wa Ulaya wakianza tu kukua wanakuaga, nipe.
Naam. Na kwa kweli unaona kuna kitu chenye unasema tuwe wa kweli.
Ndio.
Yeah, unaona tusifati mila ya wazungu si mila yetu. Mtoto mwenyewe akiamua kutoka kwako, mwenyewe akiamua atoke, lakini kama hajaamua, mi watoto wangu wa 22 yuko hapa, wa 20 yuko hapa, humu humu ndani, na sijawahi kumwambiaga mtoto wangu toka mizali umeeneza.
Mna banana papa. Ah.
Kawaida wazungu wakwambia 18 katafute maisha yako, lakini mimi wangu wananambia kabisa, vijana wanapita.
Na nawaona wanapita pita, naona madume yanapita pita.
Sasa mimi wangu wananambia mama, labda ufe.
Oh, maskini.
Sasa kukutoka nyuma itakuwa ngumu, juu mimi njo mpishi, mimi njo kila kitu.
Oh, Allah. Ah, wanapenda mchuzi wa nyumbani.
Eh.
Yaani watoto wapo wakiingia wanaingia kutafuta frikandeli, naona na dude lingine limeingia.
Ehe, linaingia wanatoka na
Wanatafuta frikandeli, wanatafuta yaani wewe unawapa ugali.
yani vile vile napika kisavu, napika yani vyote tu vile vile, wanakula vizuri sana.
Ugali
Yeah, anakula.
Mpenzi mtazamaji, usije ukazingishia kwamba kumbe kuna somo hapa, na ndio sababu Sakata TV tunakujia mara kwa mara kukuletea kile walichokiita usisahau mila na msahau kwao mtumwa. Kinyume na haya, Mama Musa, unajishughulisha na shughuli
Mimi kinyume na haya kawaida nafanya kazi, sema sasa hivi ni juu ya corona.
Corona mama inatukorofisha.
Na mi nafanya kazi kwenye bidraifu ya jamaa yangu, niko kwenye
Aha. Sasa Mama Musa unaniambia bidrive sasa kwenye kampuni asante.
kampuni ya jamaa yangu, yani mi kama dereva napeleka watu wenyewe wanafanya kazi inaitwa school mark ya usafi kwenye maofisi.
Ndio. Yaani wewe ndio driver.
Dereva wao nawapeleka, na kuna kipindi hata kama pakiumwa mtu na mi pia navua nafanya.
Mashallah. Sasa wanapokuona una driver, wewe una driver wazungu, yani unapeleka wazungu.
Wote.
Hawakatai
Wala hamna.
wazee ngozi nyeusi. Lakini swali hili ni swali tete, tutawatafuta nao wanaume. Mama Musa, usitufiche, utuambishe ukweli. Ni swala la kusema kwamba nyinyi mnapozaa hapa mmeongeza utajiri, ni kweli?
Nipumue kwanza.
Unapumua, nakwambia kuna watu wanaohesabia maana kila mtoto unapata utajiri, unapata pesa, unapata pesa.
Kwa kweli alhamdulillah.
Mashaallah.
Yeah, unaona msema kweli mpenzi wa Mungu. Unaona kwa kuzaa Afrika hauingizi, bali sisi tunasema tu kama ni neema za Mwenyezi Mungu. Sawa.
Ardhi ina neema tu.
Aha, lakini kwa Ulaya kila ukizaa mtoto kuna vihela alhamdulillah, kila mtoto anazaliwa na hela yake. Ya, iwe kwa mwezi, iwe kwa mwezi miezi mitatu.
Ndio.
Juu mtoto anapokea kila mwezi na anapokea kila miezi mitatu. Alhamdulillah, wanakuwa wanakupa kama ile support.
Nimeanzia Uholanzi kwa maana ndio sakata lilianzia la kwamba watu wa Holanzi wanapata pesa nyingi. Wengine nao wanasema hapana, pesa hizi si lolote, si chochote. Pesa hizi zinaleta fitina kati hata ya waume zao. Kweli tatizo hilo uliwahi kulisikia katika jamii ya watu wa Ulaya? Maana watu wa Afrika tusikie malumbano tuliyokuwa nayo hapa Ulaya kati ya mume na mke.
Kwa kweli mimi na mimi pia nayasikia, ila hayajawahi mimi kunitokea.
Aha. Ndio.
Iwe kwa mimi nishaolewa mara mbili, sijawahi, haijawahi kunitokea kwa ex wa kwanza wala wa pili.
Ndio. Hawa walikuwa ni vizito hawa wajali.
Lakini kwa wengine na alhamdulillah, mimi sijawahi kupataka misukosuko ya mwanaume kama kunambia hela ya watoto wala nini, nitakuwa nasema uongo.
Ndio. Hapo hapo Mama Musa, au wanasema kwamba hizi pesa ni nyingi zinawawinisha. Kweli au nipe?
Si kweli, sio kweli, si kweli.
Hususan Uholanzi hapo.
Ne hususan Uholanzi, unaona kila mtoto, unajua kuna watu sijui, kila mtu ana malezi yake. Kama mimi na wavulana watano, wa kike umoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wavulana vitu vyao viko bei hali hali.
Nike, Puma.
Aha, sasa hauwezi ukampeleka mtoto umwambie umnunulie kiatu cha euro 10.
Ndio.
Mtoto wa kiume atakwambia mama, pameingia hichi. Ukija kutizama kiatu kama kiko bei chini kinaanzia 50 mpaka kupanda.
Ndio.
Sasa huyo mtoto anapokea ngapi, umnunulie ngapi? Usha. Sasa na kuna ile kuvaa hata wewe mwenyewe pia yule mtoto ni hela ya mtoto.
Ndio.
Ushanielewa? Pana ile mtu naweza akasema kama mimi mfano, mimi kama mimi sitaki si huko siwezi kujua. Mimi wakati mtoto wangu bado wao wawili wangalikuwa dogo, niliweka hela yao.
Ndio.
Nilikuwa natumia hizi lakini naweka. Siku walieneza 18 nikafanya nini? Nikamwambia hii hela ilikuwa ya rijbewijs ya permis.
Yenu. Oh. Ndio.
Hata watoto hawakuwa naamini. Nikamwambia hela yenu hii hapa pembeni, fanya hichi kitu.
Yaani ukawaambia waanze kuendesha gari.
Yeah.
We mjanja, unajua ukiwa mgongo umekuuma, wao ndio wazazi wengine msikie mafunzo haya.
Wala alhamdulillah. Wa mtoto anakusaidia. Yeah.
Kwa maana bi mkubwa Mama Musa anasema hiyo pesa kwa kweli tuache kukodoa macho wanaume, hiyo pesa ni nzito. Sasa haya majukumu kwa kumalizia, Mama Musa, tutapata fursa siku moja katika studio zetu tutakuarifu kuja kupambana na wanaume wanawalaumu kwamba wanawake wa Ulaya mnakuwa nao nitasema ukorofi yao, mnageuka kutokana mmezigusi pesa. Nimeelewa kwamba ni balaa tupu. Mama Musa, kinyume na shughuli ulizozizungumza, hakuna kitu hata kidogo unajishughulisha kama wengine wa mama?
Mi kinyume ya hapo, mi mpishi mzuri, nafanya napika kwenye maharusi. Na Napika vyote vyote, hata kwenye ile harusi ya Wakongomani pia tuliuliona napika.
Chapati, mandazi, kalimati. Ah, niliarifiwa kule, nilikuwepo.
Si umeona napika chakula na
Aha, ndio, ndio. Na hakuna zingine shughuli unafanya?
yani hata kama kuuzauza vinguo vya kutoka Tanzania vyote, madira manini vyote wakitaka, zimetoka zote zote hizi
Dira hiyo umevaa imetoka wapi? Bora Tanzania mpya hii.
tena ndio kwambia, yani hizi zote zimetoka Dubai.
Mashallah. Mama Musa, tumalize kipindi chetu.
Naam,
Tunakushukuru kwa kuona umetupokea Sakata TV, lakini kila anayokuja katika studio zetu tunayemhoji, tunakutana naye, tunamuuliza hili swali: kipi ulifanikisha na kipi ulifeli?
naam. Kwa Ulaya, kwa Ulaya chenye nilifanikisha, naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa watoto wenye afya.
Ndio. Amina.
Na cha pili namshukuru Mwenyezi Mungu, naona si wote wanaefanikisha Ulaya. Kwa kweli kuona unafika Ulaya unapata karatasi, hiyo pia alhamdulillah.
Ndio. We Mholanzi.
Naam. Sasa na hiyo pia naimshukuru Mwenyezi Mungu, na niko na afya na naishi na wanangu kwa malezi mema.
Aha, ndio.
Hicho ndio kitu naweza nikasema, na chenyewe sikufanikisha.
Hukufanikisha.
Chenyewe sikufanikisha kwa hapa.
Ndio. Eh.
Labda kama ile kusema naweza nikasema sikufanikisha ni kitu chenye ni sikuwahi kukitarajia kuwa kwenye ndoa yangu mimi ya kwanza.
Aha.
Niliwahi kuishi na mwanaume zaidi ya miaka 10 na tukaja kuachana tushaeneza miaka 14.
Kakuponyoka.
Yaani hicho naweza nikasema kuwa sikuwahi, hapana, so wala hata so wangu.
Kwa ukorofi wako Mama Musa. Au ni makadara. Haya basi.
Hayo ni nani tu.
Tutakwenda kwingine, hiyo ni privacy.
Aha. Hiyo mimi naweza nikasema na yao pia ni kitu chenye sikuwahi kutegemea kuwa tunaweza tukaachana.
Ulitaka mzikani.
Tulitaka tuzikane, lakini kwenye si unajua tena mambo ya Ulaya. Hiyo ndio naweza nikasema nilifeli, lakini vingine wala hata sisikitiki.
Naam, swala lingine linakuja ni swala la Sakata TV, na wengi wameweza kusubscribe na nashukuruni wale wametoa maoni yao kuhusu hili swala, wamelipenda. Mama Musa, we leo ukipata 100,000 ya euro au milioni utafanya nini?
No. Mimi nikipata laki au milioni euro, kitu cha kwanza naona kama kimimi kama mimi naona kama naweza nikahamia Afrika.
Ndio.
Na ukiniuliza kwa nini, juu mimi naona kwanza age zishaenda, nishakuwa kwenye 40 na
Hautaki kununua kaburi hapo?
naona naweza nikasema labda hii njoo acha nikafanye mwisho mwema Afrika, hata nizikiwe Afrika.
Ndio. Aha.
Na
Mnakuwa mtu wa sita unazungumza hayo. Sasa ninataka nikuulize mama yangu, haujapatikana na kisanga chochote maisha?
kisanga kama kipi kaka, mbona visanga?
Unajua visanga ni vingi, lakini hili swali tunauliza, afu ndo swali watu wanapendaga sana, walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa, kisanga kwa Mama Musa.
No. Bado.
Bado haujateleza, hujashambuliana, wamama wakaja kukupiga mndani, wanakunyang'anya mmeo, wanakusuta.
Wala. Wala. Ila la no, wala hamna. Kwa kweli hamna.
Ulipofika hapa Mama Musa, basi kitu cha kwanza kilikutia oga ni kipi?
No. Lugha. Lugha na baridi.
He?
Na
Ulikuja wakati gani?
nilikuja ilikuwa mwezi wa 8. Hapo ndio watu wananiambia jua.
Wewe
Mimi nilikuwa tetemeka baridi. Alafu kila nikienda sehemu nikiuliza lugha yoyote ile nasikia ile lugha nasema mtume nakufa.
huyu yani unasikia kizunguzungu.
Allahu akbar.
Sasa chakula,
Nilipata shida sana. Na chakula pia.
yani ulikuwa ukilala unaona nini?
Yaani ilikuwa lugha sielewi kwanza kuuliza juu zamani tulikuwa tunapikiwa. Sasa unaletewa tu chakula, sijui Kiingereza, nauliza Mkifaransa, hakuna Kifaransa, sijui wallahi, ni siri ya Mwenyezi Mungu.
Haujui unakula nguruwe wala mbuzi wala maskini. Mpenzi mtazamaji wa Islamu, Mungu atawasamehe kama mlikula nguruwe wakati huyo, Mungu atawasamehe.
Na na
Na Mungu anasema katika Qur'ani, iwapo hujui basi umesamehewa, na ukiwa katika hali isiyokuwa sintofahamu basi mmeruhusiwa, lakini sijaruhusu mimi. Naam, tunatoa shukrani za dhati, lakini hatutomaliza bila kukwambia utupe kaneno kokote kwenye Sakata TV, na vile vile utukubali mwaliko wa kuja kupambana na wanaume kuhusu swala la wakina mama na pesa, wakina mama na talaka.
na mimi kitu cha naweza nikasema nimefurahi, nimewaona, nashukuru kwa
Ndio.
Kuja kutembelea.
Kuja kunitembelea, na Mwenyezi Mungu awazidishie.
Lakini sema subscribe.
Wasa subscribe.
Subscribe, mpenzi mtazamaji anasema usikosi kutusupport.
Usikosi kutu support pia Sakata TV.
Ndio.
Usikosi kusubscribe.
Naam, mpenzi mtazamaji, neno hili linatupa matatizo, lakini wanajitahidi. Basi tupe sapoti na upige kengele. Alikuwa ni wenu Abubakar, na vile vile natoa shukrani za dhati kwa wale wote tulishirikiana katika msafara huyu, hususani waliotusapoti kwa kufanikisha kipindi hiki International Sekiraf. Tunasema zenu shukrani, Mwenyezi Mungu azidi kuwajalieni mtu sapoti, tukisema kwamba kwaherini na tukinoa nanga.